Yes bwana, habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa The Rain Media. Mimi naitwa MC Mido. Timu ya The Rain Media tukiwa tumetembelea mazingira fulani vya kuja kupiga story na mwigizaji nguli na comedian ambaye amefanya vizuri na mpaka sasa hivi bado anafanya vizuri. Ila kama unataka kumjua basi utamjua, atajitambulisha mwenyewe kwa majina yake matatu. By the way, kazi anayofanya uweze kuenjoy zaidi. Eh bwana, ndugu yangu kwema?
Kwema kabisa bwana.
Kwa majina unaitwa nani ambao watazamaji wanatamani wakufahamu pia?
Jina langu lonipa Yesu Kristo naitwa Dickson Samsoni Makwaya. Na jina la kupatia ubwabwa naitwa Bambo by Simplicale B A M B and Channel O. Yeah.
Kwa nini unasema channel hiyo, maana yake nini?
O mpale. Kuna O.
Okay. Sawa, safari yako ya kuigiza umeanza mwaka gani mpaka mafanikio yako pia uliyoyapata kwenye kuigiza na comedian pia kwa jumla?
Nafikiri in search kwamba sio mafanikio ya mengine ya kuonekana sana. Kuna mafanikio mengine ya ndani kwa ndani ambayo mtu unayapata. Kizuri kwamba kinachohitajika, vitu vinavyohitajika kwa binadamu vyote nishazipata tena kwa wakati unaostahili kutokana kupitia programu zangu hizi au kazi ya sanaa, na ndio ambayo sijawahi kuajiriwa, naishi kupitia hiyo. Unakuta tafi ya mgogoro sina. Ina maana kwamba changamoto za kujishughulisha zinajitosheleza. Yeah.
Kundi lenu lilikuwa lina watu kama sikosei, kulikuwa kuna wewe, kuna Mtanga, kuna Selenga, kuna Pembe, kuna Masele yule Chapombe, Kingwendu pia. Ila imekuja muda kama mmepotea kwenye game. Kitu gani kilichotokea mpaka ikafika mahala kama mmesheki hivi?
Na mimi nafikiri kwamba kutokana na kwamba tumefanya hizo kazi muda mwingi, alafu isitoshe kuna baadhi ya mabaya yanayotokea, kuna mazuri pia. Kwa hiyo sasa kwenye mazuri mtu huwezi kukata tamaa, kwenye mabaya pale mbona unaona kama kuna namna fulani ukuta kuna baadhi yake labda unazimisi, unakosa kuzipata, labda kudhulumiwa, halafu unafanya hiyo kazi unajaribu kwamba niangalie upande wa pili, umeona. Alafu the way pia kwamba kwa namna nyingine pia kukaa kimya ni kuzuri zaidi, kwa sababu sio kila siku wewe unataka utoe tu utoe tu, utakuja kutunga hata vitu ambavyo vieleweki. Matilio ya ukweli yatakwisha, utakuja kutunga vitu ambavyo vya kufikirika. Kwa hiyo inatakiwa kwamba uwe unaishi maisha kama ya shamba. Shamba likilalia huwa ukililima linatoa mazao mengi. Kwa sababu matamauruku na nini, matilio yale, maozo yale, mazagalamulo, zege kunja, mkunje mkunje lile, sisimizi amekufa, jongoo amekufa, imekuwa libomba liko moto mule chini. Kwa hiyo ukipanda mahindi mti na mti wake.
Na pia kwa upande wako wewe ni kazi gani ambayo ndio inakaa kwenye kichwa chako na muda wote unapenda kuiangalia tukiwa nyumbani kwako, ambayo umecheza wewe na pamoja na marafiki zako ambao sasa hivi kama mmetengana hivi?
Na kikubwa sio kutengana, ni utafutaji. Nafikia hatua kichwa kinatanuka, mtu kila mmoja anajaribu mwenyewe, kama unavyosema mtu anajiajiri. Kama Wenge BCBG walivyokuwa na wakina Jibe Mpiana, akina Werrason, akina Alani Mpela, sijui Alani Makaba, sijui nani, wakapanga watu wameimbaimba, wakasema bwana, sasa hivi tuanze kutoa albamu ya mmoja mmoja.
Okay.
Umeona eh? Albamu ya mmoja mmoja ndio akaja akaanza kutoa ya nani ile pale ile ya Alani Makaba ile. O mama kie kie, o mama kie kie, okurururu mama, mama kie kie. Mara Jibe Mpiana zamu yake ikaja ndombolo. Hii, kauza mama mama hela kibao. Wengine kasema bwana iwe ya wote. Umeona? Sasa ndio huko kukaja mara ukasambaratika, ndio kujiajiri. Kwa hiyo kazi naikumbuka mimi sana tuliofanya hii kazi ya tuliocheza na Mtanga ile TRA Na mtuma kanitongozee bupe. Alafu kuna kazi nyingine ile naenda kumdai Mtanga feni langu. Yeye fundi. Nakuja pale nakiangalia kibanda nakionea huruma. Kazi nyingine ni ile, nafikiri hizi zote zinaendana. Hii inaitwa Mizengwe namba 9. Ambayo pia nakwenda kwenye harusi, Pembe anaoa, anamuoa Shaboko, MC Beni Selengo. Mimi naingia pale mkono ananizuia, mkono mkonole ananizuia, anataka nini kadi. Naambia mimi nipishi mimi na kado. Umeona? Nakutana na Mtanga na mdai hela yangu siku zote anipi, unaingia majambazi ndio nataka kunirudishia deni. Kaambia sasa tanilipa nyumbano. Kwa hiyo ni kazi hiyo hiyo mojawapo. Alafu kuna keki ya birthday. Ile nakula keki natumwa kama houseboy, lakini nakosa uaminifu. Kwa tamaa zangu nakula. Ndio maana yake.
Ni tofauti gani ulizoziona mpaka sasa uigizaji wa zamani na uigizaji wa sasa ambao new generation au new Gen Z wanavyojiita?
Utafutaji wa zamani material yalikuwa juu juu tu, yalikuwa hajatumika mengi. Mtu unatunga chochote kinaenda vizuri. Lakini sasa hivi kila mtu akigusa tushapita, kila ukigusa tushapita. Kwa hiyo inatakiwa uwe mbunifu wa hali ya juu. Kama ni madini yako chini sasa hivi uchimbe, ingia chini kwenye ardhi ndio upate almasi. Kwa hiyo inatakiwa uwezo wa kufikiri, na hiki kizazi cha sasa kinatakiwa usikije ukakitungia kitu ambacho cha kufikirika akagundua unamdanganya. Utakuta na kushtukia.
Na unachagua vipi script kabla ya kuingia kwenye kushoot au kwenye location?
Mimi kwa upande wangu napenda script niipate mapema ili ni catch. Nikiipata mapema huwa naishika vizuri. Yani ni kwamba nikishaishika nakuwa na uhuru wa kupata muda wa kuongeza manjonjo. Nikishaishika script mimi najidai, pose zinaongezeka yani. Script siipo. Lakini kama sijaishika script nakuwa muoga na nafikiria nani? Nafikiria yani kwamba nitaongea nini kule, neno lile likoje. Kwa hiyo nakosa kujiachia, nakosa uhuru.
Okay.
Yeah.
Na mashabiki zako wana mchango gani kwenye safari yako ya mafanikio ambako ulipofikia sasa?
Mimi nafikiri wana mchango mkubwa sana, kwa sababu mimi mwenyewe kwanza siwaangushi, bali nawasimamisha kwamba huwa sio mtu wa kukaa kimya muda wote. Mimi napiga vitu, napiga, napiga, natulia, napiga. Hizi ndio staili zangu.
Okay.
Sifululizaji mpaka nikaboa. Napiga natulia, napiga natulia. Ndio maana yake.
Na imekuwa surprise kuingia kwenye Memkwa. Watu wengi hawakutegemea kama labda mngeweza kuingia kwenye Memkwa. Kitu gani kilichotokea au connection gani mliopata na Steve Mweusi mpaka mkaja kuonekana kwenye Memkwa?
Kwanza swala la Memkwa before ilikuwa swala la yule dada yetu huyu anaitwa nani huyu dada huyu? Anacheza sana Steve, dada yangu huyu mweupe huyu. Mamito.
Ah, Mamito.
Ndo alijaribu kumshauri Steve. Ndio ikawa hivyo. Na kikubwa zaidi pia mashabiki katika maoni. Ndio maana sasa mashabiki pia watu wangushi. Na walipendekeza hivyo bwana, walete Mtanga na Bambo. Waje nao hapo.
Pige waongeze vitu kidogo.
Ndio tumeingia hapo Memkwa.
Na Memkwa mmekuwa ni watu ambaye mnaleta vionjo vile mlivyokuwa mnavifanya zamani. By the way, labda script ndio inasema kwamba nitakuwa ongeza vile au ni wewe mwenyewe akili yako ya kujiongeza kwamba hapa kwa sababu amesema hivi, ngoja nichangie hivi, niongeze kitu fulani ili watu wa mashabiki waweze kufurahi.
Na Script Steve anakuwa nazo. Sawa, lakini akiwa nazo tunaishi as a team kwamba hiki iko hivi, nyinyi mnaonaje?
Okay.
Iko hivi, iko hivi, mnaonaje? Kwa hiyo kufuata system ile ile ya script tunajazia jazia tukiwa wote pale.
Okay.
Yeah.
Na yale maneno ya ubunifu uliotoa pale, umeenda kumwombea ruhusa Mtanga na Mtanga kaenda kukuombea ruhusa wewe. Alafu nafika mara mwalimu Mr. Mkazi ukawa wewe unamkonyeza Mtanga, alafu mwalimu Mr. Mkazi ameshika fimbo amekaa karibu na wewe, unasema mbona unaenda kumwombea ruhusa mwenzie huyu hapa, na yeye ameenda kuombea ruhusa wewe unaumwa.
Naambia Mtanga poli. Poli poli. Kwa sababu kwa jinsi ilivyokuwepo kwamba katika mbwembwe zetu pale inaonekana sisi ambapo ni watu ambao tunasahau, umeelewa eh? Tunatumia action ya kusahau kwamba bwana mimi Mtanga alinituma nikamwombee ruhusa na nishaweka hivyo, punde sipunde naye katoka kwenda kuniombea mimi ruhusa. Ni michango ya mawazo tu pale pale tunachangiana pale bwana, basi iwe hivi, basi iwe hivi, lakini tukiwa katika kujua kwamba script iko hivi.
Na ni msanii gani wa nje au ndani ambaye anakupa msukumo kwamba Bambo uendelee kujituma uje kuwa mtu mkubwa zaidi ya hapa?
Mimi bwana, mimi msanii ananisukuma zaidi Martin Lawrence. Martin Lawrence komedi yake naipenda. Nataka angekuwa yuko Bongo hapa yule angekuwa anakamata sana kijiji.
Okay.
Na naamini kwamba katika staili zake zile mimi nitapita. Nitapita vitu fulani hivi, nitapiga kidogo niviangalie vinaendaje endaje. Kasoro zile za kuvaa ukike hapana. Pia Will Smith, babake Jordan, naye huwa anapendaga sana.
You know. Okay.
Hao wote wanapiga stand up comedy pale Ulaya. Have Chris Rock Show. Naye anapendaga sana comedy zake yule.
Okay.
Wako wengi hata Edi nani yule? Eddie Murphy nani anaitwa nani? Yule alocheza Amerika yule.
America.
Yeye amecheza kama raia wa Zimbabwe.
Ah.
Ameenda Marekani, baba yake mfalme anamfuata mpaka Marekani.
Nayo namfuatilia sana.
Anaanza amekaa kwenye gorofa anasema "Good morning, fuck you, fuck you, fuck you too."
Kwa namfuatilia. Okay.
Nafikiri kitu kama hiko. Kwa hiyo ndio hivyo, au kwa watu wa nje au wanafuatilia au manani au wako wengine pia nafuatilia kama yule alikuwa anaitwa Steve, kipindi kile kwa anavaa viwani naye kwa anamfuatilia.
Okay.
Yeah.
Na ukija hapa Bongo labda mtu gani, msanii gani ambaye unamfuatilia pia?
Kwa Bongo hapa mimi msanii hapa ambapo kuna kama na mdogo mmoja hivi anaitwa Bosha. Bosha namfuatilia, Tozi wa Mbagala, Tini White, Lingo, Mkojani, au sio bwana, Zimwi, Mtanga, Kingwendu, Senga, wote nafuatilia, Beni.
Okay. Na mbali na uigizaji unaofanya, labda unafanya biashara gani nyingine ambayo ipo nje ya kazi yako ya sanaa?
Mi ni master of ceremony au msema chochote, microphone testo.
Okay.
Ni MC kwenye matamasha, kwenye mikutano, kwenye nini, birthday, engagement, reception, send off, kipaimara, komunio, graduation, napiga hizo kazi.
Okay.
Na unatoa ushauri gani ambapo kwa vijana wanaochipukia sasa hivi na wale ambao bado wapo kwenye game kutoka zamani mlipoanza mpaka sasa hivi?
Nani kikubwa katika sanaa, uaminifu na tabia yako iwe ile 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 ile, iwe nzuri tu. Tabia yako iwe ile ile, sababu kuna baadhi ya watu wanabadilika kutokana na pati wanazocheza. Akiigiza yeye mtemi, basi hadi mtaani humo unakuta kavimbisha kifua.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo ile ni sehemu ya kwako wewe, ya wewe kucheza, kuonesha wewe kwamba unabadilika vipi na usanii wako hivi, lakini ukionekana kwamba hadi mtaani vile vile inaonekana wewe ulibahatisha ile style.
Okay.
Alafu kitu kingine kwamba wasanii tujiwekeze pia, tujiwekeze ili tuweze kuji upgrade, kwamba utakapo kuwa una chochote utakubali kufanya kazi hata ya buku mbili, lakini ukiwa wewe na mipango yako utaisubiria show kubwa,
Okay.
lakini huwezi kuisubiria kwa sababu una njaa.
Na maana kija show ya 2000 unafanya.
Utafanya sababu sio 2000 kwa Kiingereza buku mbilo.
Hiyo Kiingereza hiyo. Noma sana. Kwa kumalizia pia mimi nilikuwa nataka utoe kionjo ili watu wajue kwamba huyu kweli ni Bambo.
Asante sana, nishukuru sana ndugu zangu wa Tanzania. Tuko pamoja, tunaendelea na pilika pilika za maisha. Wangoni unasema libomba liko moto. Yaani bomba limekaa wima. Tunaangalia, tunapigo, tunatulio, tunapigo, tunatulio. Lakini naamini non stop. Mambo mengi nimefikiria kufanya. Naamini tutakwenda sawa tu. Ipo siku tutakwenda sawa. Wanasema ukiwa na uvumilivu utapata chaguo sahihi. Lakini ukiwa na kurupu kurupu utaenda kufanya issue sio size yako, na hata historia yako itakuwa fupi. Ndio maana yake. Naamini katika watu wanaojua kuchimbua watajua na maana gani. Thank you very much.
Na ukiwa pale Memkwa pale, mtu gani ambaye unaona ni msumbufu sumbufu sana pale mkiwa kwenye Memkwa mna shoot?
Pale wanani Kidege yule, nani Kidege?
Kidege.
Kidege, Ngadu, Steve mwenyewe, msumbufu.
Msumbufu naye.
Alafu Mtanga, msumbufu, Ndalo msumbufu. Naamini na kuna baadhi ya masista pale wako wanasumbua. Yeah.
Bwana nashukuru sana.
Thank you very much.
Asante. Bwana, hii ilikuwa ni The Rain Media, tulikuwa tunapiga story na Bambo, mzee wa Nyumbi Bombi, mzee wa kwani kuna shido?
Yeah. Hakuna shida.
Anakwambia hakuna shido. Bwana, tukutane wakati mwingine, endelea kutufuatilia kama The Rain Media. Una subscribe, una comment na una share. Hii ni The Rain Media. Hem, tamka kwanza ili waweze kusikia.
Usisahau kusubscribe The Rain Media. Una subscribe kama folder kwa raha zako, usipembelebele.